Roho Mtakatifu. Sio ule Mtakatifu ukiwa nao wasikupige, wasikutukane, ndio unasema nina roho wa Mungu. Hao wote walikufa wakiwa na roho wa Mungu in full. Wamejaa. Ukristo wa kusema lazima biashara yangu ichangamke maana ni mwaminifu, hauko kwenye Biblia. Watakusabua makofi siku moja. Na usije ukasema mbona roho wa Mungu hayupo. Yupo. Wewe hauna roho wa Mungu kuliko Mtume Petro. Alikula bakora akiwa uchi, wakasondeka sero. Alafu yeye anaona ni nyumba ya ibada, wanaimba, wanashangilia. Hata malaika anapofungua mikanda wanataka kujiua pale na minyororo, Paulo anasema msijiue askari, sisi tupo. Sasa sisi tu mahakama tu, mahakama tu, na unaandaliwa na wakili, nenda useme uongo. Wewe mniombee watu wa Mungu wamenisingizia. Kwani jela ndio kufa huko? Unapendaka utoe kazi ya jela kupeleka sabuni tu. Kuna siku Mungu atakutaka ukaishi nao. Ukaishi nao, sio kupeleka tu pedi. Saa itafika uende ukaishi nao, maana Yesu anakutaka useme nao habari za uzima. Usione jela kwamba wewe unafikiri injili ni uraiani tu. Nenda sero. Haleluya, mkutano popote na Yesu bado kuna shinda.